Time ya Ichukue Iache kupitia Clouds Digital. The Call Me Danzo, mshikaji ambaye nakusogezea ma stories mob ya entertainment. Ichukue kutoka kwangu kwamba last week haikuwa kama imekaa poa sana kwenye kichwa cha Wizkid, you know why? Ni kwa sababu kupitia Insta story yake bwana alianza kuchafukwa kwa kudai kwamba hataki watu wamuite kuwa ni msanii wa Afrobeat. Na kama watu wanapenda Afrobeat basi wasijaribu kabisa kutaka kudownload album yake mpya kwa sababu atakachokiweka humo hakitakuwa kabisa Afrobeat. So watu wengi walikuwa wanajiuliza what's going na ikaleta mjadala mkubwa sana. Sasa ichukue nyingine kutokea Bongo ni kwamba Harmonize ni kama na yeye anataka kufuata story zile zile za Wizkid, na hii ni kwa sababu jana aliamua kutangaza pia kwamba yeye pia hataki kuitwa msanii wa Bongo Flava. Kupitia Insta story yake Harmonize alishare, okay, hapo hapo ulipo sasa hivi ingia YouTube na sehemu yoyote inayopatikana ngoma za Bongo. Ukikuta ngoma ya msanii yeyote wa Tanzania ameimba English imetoka mwaka huu, njoo chukua milioni 10. Au ngoma yoyote ya msanii kutoka Tanzania featuring any USA artist for 4 years. Usipoikuta basi kuanzia leo usiniite msanii wa Bongo Flava kwa sababu utakuwa unachanganya maji na mafuta. All of them been singing my favorite language. Call me Tanzanian artist au Konde Boy number 1. Na sasa hivi sina shida na mtu, kila mtu ashinde mechi zake. Tuone mwenye mchango mkubwa Tanzania to the top. Alafu ukiachana na post hiyo pia alishare nyingine akidai, na nukuu, I'm not Bongo Flava artist. I'm just number 1 fan of Bongo Flava and this is my top 3 24. Yani akitaja kwamba ngoma tatu ambazo anaziaminia kwa mwaka 2024. Ya kwanza ikiwa ni Dharau ambayo ni ya Ibra akiwa ameshirikishwa yeye Harmonize. Ya pili ikiwa Da ya Nandy na ya tatu ikiwa Mapozi ya Diamond. Sasa watu wameanza kuargue hapa kwamba kwenye kudai kwamba kila mtu aanze kushinda mechi zake waone nani ana mchango mkubwa wa kuipeleka Tanzania to the top. So watu wameanza kwamba anajiweka sawa na mabrother ili sasa hivi aanze kuangalia nani anaweza kumkimbiza mwingine au nini. So kila mtu amekuwa na story yake. Wengine wameconnect kwamba labda ameamua kuiga kile ambacho Wizkid aliamua kukifanya au kuannounce. You never know. That's all. Ila mimi nimeamua kukusogezea, so wewe unaichukua ama unaiacha, it's up to you. The Comedy Danzo kupitia Clouds Digital ndio sehemu ambayo tunakutana. Hii ni Ichukue Iache. Asante kwa kunisikiliza.